Hivi karibuni mkoa wa Mtwara umekuwa maarufu kwa kupitia bandari ya Mtwara kwa kusafirisha makaa mawe kwenda nje ya nchi. Makaa ya mawe haya yanatoka katika mkoa wa Ruvuma na yanapofika mkoa wa Mtwara yanahifadhiwa kwa ajili ya kusubiria meli kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kuna makampuni ambayo yanajishughulisha na biashara hii ya madini ya makaa mawe kusafirisha kwenda nje ya nchi. Makampuni hayo ni pamoja na Ruvuma Coal, Jitegemee Holding Company Limited, Stamico, Aria Commodities na kampuni ya Gold Walk Limited. Kwa sasa hapa katika mkoa wa Mtwara kuna takribani tani 200,000 za makaa mawe yanasubiriwa kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Makaa ya mawe kiujumla yameongezea mapato serikali kutokana na maduhuli mbalimbali ambayo tunayakusanya, na pia yamekuwa chachu hata katika ofisi zetu kutuwezesha hata kufikia lengo la makusanyo. Kwa mfano, kwa hivi karibuni jumla ya tani 100,143,318 ya makaa ya mawe yamesafirishwa nje ya nchi, hayo yakiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 201.27. Serikali kupitia makaa hayo ya mawe imeweza kukusanya maduhuli shilingi dola milioni 6.03 kama mrabaha na dola milioni 2.012 kama ada ukaguzi. Lakini pia madini haya yanaposafirishwa huwa tunatoa vibali vya kusafirisha kwenda nje ya nchi kwa maana export permit. Na kupitia export permit hiyo serikali imeweza kupata kiasi cha dola za Marekani milioni 3,100,000, milioni 3,100,000. Lakini pia makaa haya yanasafirishwa kwenda nchi za nje kama vile India, Senegal, France, Poland, Congo, Ghana na kadhalika. Makaa ya mawe yametusaidia kwa namna mwingine katika mapato yetu hapa katika mkoa wa Mtwara, ambapo sisi kama ofisi ya maafisa madini Mtwara tulipangiwa lengo kukusanya lengo la shilingi bilioni 5